Gharimu shilingi milioni 61 pamoja na kujengea mawe, lakini pia na kujaza eneo hili. Na hii imejengwa na mkandarasi anaitwa Treasure katika mwaka wa fedha 22/23. Pesa hizi zimetoka serikali kuu, mfuko mkuu wa serikali. Sasa hili ni moja, alikuwa na mabox culvert mawili, lingine limejengwa katika barabara hiyo ya wakulima ambayo tumeiacha pale nyuma, ni kama hili, lakini pia ile barabara ameweka changalawe kilomita 3. Ile ni mpya kabisa, ilifunguliwa. Mwanzoni hapa palikuwa ni magogo, kulikuwa na magogo yale ndio walikuwa wanavukia. Kwa hiyo ilikuwa kipindi cha mvua kama hiki ilikuwa hakuwezi kupitika kabisa. Kwa tumejenga kwa awamu ya kwanza hii box culvert, lakini awamu inayofuata tutaongeza kingo hizo kwa ajili ya kulinda daraja pande zote mbili, na tunategemea pale tujenge culvert ndogo kwa ajili ya kusaidiana na hili hapa. Kwa hiyo mradi kwa sasa hivi umekwisha kamilika na mkandarasi amekwisha lipwa pesa zote hadai, ila uko katika muda wa matazamio, maana retention. Niwaombe basi muweze kutembelea mradi wetu, pia kama kuna ushauri tushauri. Karibu. Na daraja la Kinyambi ambao umejengwa na kusimamiwa na wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA wilaya Tarime. Mradi huu una gharama ya shilingi milioni 549 na umetumia takribani miezi 11 kufikia hatua iliyopo sasa hivi. Mkandarasi aliyejenga mradi huu anaitwa Jolis Investment Company Limited, mkandarasi mzawa, na alijenga pia mradi mwingine daraja la Kebweye katika wilaya Tarime. Mradi kwa sasa tumekwisha lipa takriban milioni 292 na uko hatua ya mwisho, tayari imekwisha omba malipo ya mwisho ambayo ni kama milioni 226. Hadi sasa hatujapata changamoto, pamoja na mvua ambazo zimenyesha, hatujapata changamoto kubwa. Kwa awamu ya kwanza tulipanga kujenga daraja hili kwa maana kuta, misingi ya daraja, lakini na kitanda cha daraja chenyewe. Na awamu ya pili tutakuwa na ujenzi wa barabara ya maingilio takriban kilomita 2. Na barabara hii kuanzia kule Kinyambi Center itajengwa kwa kiwango cha changalawe. Tumetenga shilingi milioni 170 kwa ajili ya kujenga kiwango cha changalawe na kujaza maingilio ya daraja pande zote mbili. Kwa hiyo pindi itakapokuwa imekamilika, tumekwisha tangaza hii zabuni. Tutakapopata mkandarasi, basi kazi hiyo itaanza mara moja. Tunategemea mvua hizi ikipungua kwenye mwezi wa kwanza, kazi hiyo ya matengenezo ya barabara itaanza. Na baada hapo itakuwa ni suluhu kwa wakazi wote na wananchi ambao wanaendesha shughuli zao za kilimo pamoja na huduma za jamii. Nadhani itakuwa ni suluhisho la kudumu. Niwaombe sasa kwa heshima muweze kutembelea mradi wetu, lakini pia mtoe ushauri na sisi tutaupokea. Asante.
Mhandisi mkazi wa mradi wa Mugabiri Nyamongo. Mradi wa Mugabiri Nyamongo kilomita 25 ulianza tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka jana kwa muda wa miezi 18 ambayo inakamilika tarehe 7 Januari mwakani. Mradi una gharama ya shilingi bilioni 34.6. Mpaka sasa mkandarasi ameshakamilisha asilimia 40 nje ya asilimia 95. Yaani ilikuwa iwe asilimia 95, sasa hivi iko asilimia 40. Mradi una maboksi 10 ambayo 9 yameshajengwa, bado moja.
Sema vizuri, maboksi nini?
Maboksi culvert, madaraja, sijui niseme maboksi culvert ni kuna mapipe culvert haya madogo 36 yameshajengwa 22.
Sawa.
Tumeshaweka kilomita 10.3 za C1 tabaka la La juu la kuchanganya na simenti liko pale Nyalelo. Tumeshaweka CRR hii hapa kilomita 3 iko hapo Nyamwigura, na yote kabisa imeshafika G15 mpaka Nyamwaga. Hizo ndo zinaleta kilomita asilimia 40. Na kule chini tumeanza makaravati yameshajengwa na mengine yanaendelea, na sasa hivi tunameanza kuchimba na kujaza mawe. Ndo kazi zinazoendelea.
Kwa niaba ya wananchi wa Tarime tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa fedha hizi ambazo ameleta. Na awamu nyingine pia mkandarasi ameshapatikana kuanzia tarehe 1, lakini serikali itakwenda kukamilisha kilomita 87. Sasa sisi watu wa vijijini, barabara hii ni muhimu sana kwetu. Kwa sababu ni barabara ambayo ina shughuli za kiuchumi, ina shughuli za kiutalii, ina shughuli za kiulinzi na usalama, tunaitegemea sana. Matumaini ya wananchi wa eneo hili ni kwamba barabara hii ikamilike mapema kadri ambavyo mkataba unaonyesha, ili waweze kupata huduma. Sasa mimi niombe kwenye kikao kinachofuata cha bodi ya barabara, sehemu kubwa ya delay ya barabara hii, mhandisi mshauri anasema tayari wana madai ya shilingi bilioni 4.8. Hiyo fedha ingetolewa mapema na serikali, maanake hao kama unavyoona wangekuwa bize katika maeneo mbalimbali. Hawezi kuleta material kwa sababu ingekuwa sementi ipatikane kwa wingi, kwa bariki hawezi kununua. Lakini pia tuna malalamiko pia vijana ambao wanafanya kazi hapa kwa fedha kuchelewa kulipa, maana pia malipo yao yanachelewa. Kwa maana yake ni kwamba pia wanatengeneza mahusiano mabaya pia na wananchi ambao wanafanya kazi ya shughuli ndogo ndogo katika eneo hili. Kwa hiyo niombe kwenye kikao kinachofuata, kama mkoa msaidie pia kulisemea hili. Wananchi waliambiwa, mkataba umeshasomwa mara kadhaa kwamba shughuli itaisha tarehe 5, tarehe 7 Januari 2024. Sasa hapa kuna maombi ya kuongeza muda wa kukamilisha barabara. Na sababu ni hizo. Ya habari ya mvua hatuwezi kuizuia sana. Lakini sasa hivi unaona wanafanya kazi, maana yake kupata nguvu ya kifedha malipo, wanaweza kaendelea kufanya kazi na ikaenda. Kwa hiyo maana yake mwakani mvua ikiendelea kunyesha, wananchi wanaona kama tunawaambia tumemaliza hapa mmalizi, kunakuwa na malalamiko pia. Kwa hiyo niombe kwenye vikao vyetu pia tulisemee jambo hili, pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais kuleta fedha, lakini pia ni vizuri barabara ikamilika kwa wakati ili watu wafanye shughuli hapa. Hapa mvua ikinyesha, kunakuwa na shida na changamoto. Na mhandisi anatumia gharama kubwa pia kufanya repairing, kuweka maji, kuchimba mitaro ili watu waweze kupita na wakati fedha tayari imeshakuja hapa. Hilo niombe mara kwa mara. Pili, ambayo ningeomba, mmeona mmepita kule Kikomori kwenye karabati. Serikali ikileta fedha, mimi nimpongeze pia engineer wa TANROADS hapa na mhandisi. Kwa kweli imepita sana hapa. Na kumekuwa na malalamiko ya wananchi, hata hiyo anayezungumza ni kweli. Kwa piti hiyo ni kunakuwa na malalamiko. Hata walipotafuta eneo la kuweka kempu, mimi niliwaambia wananchi wa kata hii hawana kituo cha afya. Tukaambia kwa mpango wa serikali wanaweza wakatoa eneo la serikali hapa wakajenga kempu, majengo imara. Baada ya kukamilisha mradi wakakabidhi, tukaomba majengo tukaweka kituo cha afya. Walipopelekwa hapo wakakubaliana mwanzoni gharama, waliporudi bei ikawa imefanya imepanda. Kwa hiyo tukahamisha kutoka hapo Kimakolele tukapeleka pale nani hapa Rozana, wao wakakubali kutoa eneo. Ina maana pale walipoweka watu Rozana watapata huduma baada ya mradi kuwa umekamilika. Sehemu ya kuchimba mora imekuwa ni kama kamchezo fulani hivi, wakizungumza nao wakikubaliana, wakiondoka tu bei inaongezeka. Kwa hiyo pia
Na imebaki ni serikali nayo tunamrudishia mkandarasi.
hata kulikuwa pia na shida, walifuata sehemu hapa, walifuata sehemu pia hata ya maji, walipokuwa wanachota maji walienda wakazuiliwa, ikabidi tuingilie kati. Wanapandisha pandisha. Kwa hiyo pia imekuwa ni changamoto ambayo hizo pia tumewaambia viongozi wa vijiji hapa, mheshimiwa diwani, tufanyie kazi. Haya mengine madogo madogo tunaendelea kuyamanage, lakini hili la malipo ile kwa kweli ni la kulisemea ili angalau fedha iweze kupatikana na aweze kufanya kazi vizuri. Kwa maana ya TANROADS, kwa maana ya watumishi hawa tumewasiliana mara kadhaa, na hata nilipotokea shida wakati wa mvua, kwa haraka haraka wanachukua hatua kurekebisha ili watu waendelee kupita na magari madogo wakati wanasubiri. Wana matumaini makubwa kwamba barabara ikiisha hii bei hapa itashuka, uchumi wetu utapanda, watalii watapita eneo hili. Tunaenda kumwenzi Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo imefanyika. Upande wa TARURA tunapongeza sana engineer, anafanya kazi mwenyewe mmeona. Anafanya kazi nzuri sana engineer Maro, tunampongeza sana. Na cha muhimu ni kupewa fedha. Tuna uhitaji mkubwa sana makaravati, barabara za Moram kwenye jimbo letu na wilaya hii, shida ni kiwango kidogo cha fedha. Tungetamani makaravati kama yale hayapata mengi kila mahali.
Kama sasa hivi mvua imenyesha, kuna malalamiko mengi sana. Tathmini iliyo ni kubwa, kiasi ambacho hata ni kidogo, mahitaji pia ni makubwa. Kwa kwenye mipango ya kuomba fedha, tutaomba pia tunapopanga mapendekezo hayo kwenye kamati ya bodi ya barabara pale mkoani, basi tuwe na kauli ya kuweza kuona namna ya kuweza kusemea jambo hili ili tuweze kupata huduma. Tuna ardhi yetu sio nzuri sana kwa mvua. Ikinyesha kidogo hakuna mawasiliano. Lakini baada ya muda fulani wanakagua wanaendelea, ndio inatusaidia. Nadhani kwa maoni yangu mimi hayo nazungumza wewe mawili.
Bahati nzuri mbunge wangu hayupo kwa leo kutokana na majukumu, lakini tuko na katibu wa mbunge hapa. Nitumie nafasi hii kwa kweli, mimi kama mjumbe wa bodi, kwa niaba yangu na kwa niaba ya halmashauri yangu, kuwashukuru, si kwa sababu tuko nao hapa, kuwashukuru hao waheshimiwa wabunge wote wawili, Mheshimiwa Waitara na Mheshimiwa Kembaki. Kwa habari ya hii barabara, kwa kweli wameivalia njuga sana. Mwanzo walivyoanzia huku juu ilileta maneno kwa sababu naibu waziri ngome imeanzia kwake, lakini kwa tunawaambia sisi tulieni, kwa sababu wale watu walikimbia wakaenda mahakamani. Sasa serikali haiwezi kufanya na shughuli ambayo bado issue iko mahakamani. Lakini mheshimiwa mbunge, nikupongeze sana wewe na Mheshimiwa Kembaki, katibu wa mbunge, kwa sababu uko hapa, kwa namna ambavyo mmevalia njuga hii barabara. Lakini pia nitumie nafasi hii kwa kweli kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, akakubali maombi yenu ambayo mnatuwakilisha sisi wananchi wenu na kile ambacho tunakiomba kutoka huku chini. Tunahitaji kuwa na wabunge wazuri kama nyie. Kwa kweli sisi viongozi tunaokuwa tuko huku chini, kwa maana wenye viti wa halmashauri na madiwani, tunawapongeza na kwa niaba yao kwa kweli nasema hongereni. Lakini sambamba na hilo, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia hizo fedha. Kilomita hizi 87 ni nyingi sana. Yawezekana angeamua zikaenda kwenye halmashauri nyingine au wilaya nyingine, lakini akaona wacha nipeleke kwa watu wangu wa Tarime. Na bahati nzuri kama ambavyo wamesema, taa zinaenda kung'aa kwenye barabara hii yote kwenye maeneo ambako ni ya vijiji. Na mkandarasi consultant tumeambiwa kile kijiji ambacho kimerukwa, tafadhali sisi ndio wa hapa, msije mkakiruka. Hakikisheni manager wa TANROADS, hakikisheni na chenyewe kinapata taa, ili msitupe maswali mengi watu wakajenga mambo ya kisiasa yasintofahamu. Lakini pia niungane na wewe mheshimiwa mbunge kumshukuru sana manager wa TARURA kwa maana ya wilaya ambaye anashikilia Tarime vijijini na Tarime mjini. Tumetembelea makalabati kule, lakini pia na daraja ambalo kimsingi liko kwenye halmashauri ya mji. Tumeona kuna kazi kubwa imefanyika na value for money inaonekana, lakini pia hata yule mkandarasi alifanya kazi ile. Wakandarasi kama wale tunataka wao wanaendelea kupewa kazi. Kwa kweli ni muombe tu sasa engineer, maelekezo yale ambayo kama bodi tumetoa, tumeshauri, ikiwa ni pamoja na lile daraja kulifanyia kuliziba pale, kulitengenezea vizuri, kwa sababu tumeona limeanza kuchimbika. Yale mashauri tuliyoyatoa wayachukue, lakini pia kwa maana ile barabara tuliyopita, bahati nzuri nimesema imetangaza tenda, kwa maana kwamba anaenda kufanya filling ile daraja lile, sasa wananchi waanze kunufaika nalo. Otherwise, Mheshimiwa Dasi, nakushukuru ambaye ndio mkuu wetu wa msafara, kazi imeenda vizuri sana, tunafurahi na tunaona kazi inavyoenda. Kimsingi hata mimi naungana na wengine waliosema kwamba mkandarasi ni vema akawa analipwa mapema. Certificate ya 3.6 kwa kazi hii inaweza ikawa ambazo umelipwa na wewe ulikuwa na claim 8 billion, si ndio? Bado 4.4.8. Na kimsingi inaweza ikawa ndio maana umeambiwa bana, angalia mchina sija akakupiga na wewe unakuja na slogan hizo, wewe mvua na hizo hela, piga kazi na sisi ili tuheshimishe wazawa. Inatakikana hii barabara ifunguliwe mapema mwaka kesho kwenye serikali za mitaa, ikiwezekana kabla ya mwezi wa 4.
Hiyo ndio.
Angalau tuwe na cha kusemea kabla ya serikali uchaguzi mkuu, tufungue hii ya kwenda Mgumu. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, lakini pia namshukuru pia na kumpongeza mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri mwenzangu kwa namna tunavyofanya kazi wote kwa pamoja. Yawezekana akasema au siseme, lakini sisi tunafanya kazi as a team. Na ndio maana mheshimiwa mbunge alipofika pale akasema mheshimiwa Komote kabidhi mwenge, na mimi nikasema nakabidhi mwenge. Nashukuru sana.
Jina langu naitwa Mordecai Moseti. Mimi ni mkandarasi na ni mwenyekiti wa wakandarasi mkoa wa Mara. Na kwa sababu ya kuwa mkandarasi nikapata uteuzi wa waziri kuingia kwenye kikao cha bodi. Kwa hiyo binafsi mimi nawapongeza kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na taarifa ile mlioitoa, kazi iliyokwisha fanyika 40%, madai ambayo mmeyapeleka mmelipwa 10% peke yake ya madai ambayo yani mmelipwa 10% ya thamani ya mradi wote. Maana kama mradi ni bilioni 34 na mmelipwa bilioni 3, ni kama 10% au chini ya asilimia. Kwa hiyo tuwapongeze wakandarasi Nyanza Road Works na mhandisi wewe unayosimamia, yani consultant, na mwajiri ambaye ni TANROADS.
Yote kuanzia pale kwenye ile nini ile ya sisi.
Kwa kweli kazi ni nzuri. Ni kujitahidi kufanya vizuri zaidi pamoja na changamoto zilizopo, maana wananchi hawawezi Wakaelewa wao kwamba kuna kuchelewa kwa pesa na nini, wao wanachotaka ni kwamba wapite kwenye lami. Kwa hiyo pamoja na kuwapongeza, lakini jitahidini kwa namna yoyote ile kazi iweze kwenda ili matusi kwa wakandarasi wazawa yapungue. Maana kila lawama ikitokea kwamba kazi imechelewa, wanasema kama wangelikuwa China wangekuwa wamemaliza. Lakini nasi tunatakiwa kuperform ili nasi wakandarasi wazawa ionekane kama tunafanya kazi nzuri na inakamilika kwa wakati. Asante sana.
Shirima ni msimamizi idara ya matengenezo kutoka wakala wa barabara mkoa wa Mara. Leo tulikuwa na ziara ya kutembelea barabara ambazo zinazosimamiwa na wakala wa barabara yani TANROADS pamoja na wakala wa barabara za mjini na vijijini kimaanisha TARURA. Lengo la ziara ni kukagua na kuangalia kazi zinazoendelea ikiwa ni maandalizi kwa ajili ya kikao cha bodi ya barabara ambacho kinatarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi tarehe 21, ambapo tulielekezwa na katibu wa bodi ambaye ni katibu tawala wa mkoa kupitia mwenyekiti wake kwamba tutembelee barabara, tukague, tuone kinachoendelea na tupokee maoni kwa wale wajumbe wa bodi. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa la hii safari ya leo. Tumepata kupitia madaraja pamoja na barabara zinazoendelea kwenye ujenzi. Tumepewa maoni mbalimbali na sehemu ambapo wameshauri tumeyapokea na sehemu walizopongeza vile vile tumepokea. Tunashukuru kwa ziara hii, imetujenga vile vile sisi kama wahandisi ambapo tutafanya maboresho kwenye usimamizi wa kazi yetu vile vile. Awali ya yote vile vile napenda nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupatia fedha kwa ajili ya miradi ambayo inaendelea katika mkoa wetu wa Mara. Vile vile wananchi, ambapo barabara zinapopitika sasa hivi kuna mvua zinazoendelea kunyesha za El Nino, wakiona barabara hasa kwenye maeneo ya madaraja yamejaa maji wasivuke, wasubiri maji yapite, pakishakauka ndio wavuke, kwa sababu unaweza ukasema unavuka kwa sababu maji ni kidogo, lakini daraja limesha katika, ukajikuta kumetokea maafa baadaye. Kwa hiyo niombe rai kwa wananchi walioko maeneo hayo.